Na ndio hivyo kama tumbo. Kwa hiyo zile pembe nne ambazo sisi tunazionaga, ukiangalia hivi unaona pembe nne hivi. Pembe ngapi?
Eh.
Pembe tano.
Mm.
Zile vincha vile tunasema nyota pincha, vile havipo.
Ah, vipo.
Vile vinatokana na ule mwanga ule unavyopiga.
Okay. Mm.
Umeona? Kama taa ya gari inavyokuwa inamulika hivi. Umeona?
Mhm.
Nikakaangalia sasa, kalikuwa kana waka. Kaangalia vizuri. Upande mmoja imeandikwa jina langu upande mmoja.
Eh. Mhm.
Alafu upande wa pili ndio imeandikwa maelezo sasa.
Mm.
Yaani maisha yangu yote, vitu vyote ndio vimeandikwa hapo, vimewekwa hapo upande wa pili. Umeona? Nikaangalia, japo nilikuwa sionioni vizuri kwa sababu kale kamwanga, nikawa naibinua binua hivi nipate kuyasoma vizuri maandishi.
Mm.
Wakati naiachia inarudi, ndio nikamwona yule mganga sasa. Naye ana usinga.
Okay.
Anafanya hivi.
Mm.
Anairudisha, mimi nimeiacha inarudi, anaifanya hivi.
Eh. Mm.
Nikamwangalia, nikasema, kumbe tukuja kuifuata hii. Ah, Mungu wa ajabu kweli. Ndio maana Mungu amenitanguliza hapa.
Okay.
Umeona? Pale nikagundua kumbe watu ndio maana wananifuatilia hivi. Yaani ilikuwa inawaka ni kali.
Mm.
Umeona?
Okay, okay.
Mwanga mkali vibaya mno.
Mm.
Kasema kumbe ndio maana hao walikuwa wananifuatilia. Kumbe nyota inawaka hivi. Balaa.
Mm.
Nikawa nimerudi. Sasa baadaye nikajikuta nipo kwenye chumba kimoja hivi. Kile chumba kilikuwa kina giza.
Okay.
Hatuoni. Nipo na kijana mmoja hivi ambaye nafanya naye kazi.
Mm.
Sijui hata nilimchukuaje mimi sijui. Mungu anajua.
Eh.
Kwa na yule kijana.
Okay. Mm.
Tupo kwenye chumba hicho kiko giza. Sasa tunapapasa pate mlango huko wapi wa kutokea.
Mm. Okay.
Wakati tunapapasa nikahisi chini kuna tunguli zimejaa hivi. Umeona?
Mm. Mm. Mm.
Nikasema hapa chini kuna tunguli hapa. Ngoja tuziharibu. Nikaomba pale nikazivunja.
Okay.
Alafu tulivyotoka nje kwenye ile nyumba, tukaja
Mm.
kumuona mtu
Eh.
mwanamke mmoja hivi, sawa, namfahamu. Yaani kumbe ile nyumba ni ya kwake na kumbe pale ni kuzimu.
Ah, hapo.
Tumeibukia kwenye ile nyumba, tumeibukia kwenye nyumba ya huyo mdada.
Okay.
Umeona? Namfahamu kabisa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kumbe ile nyumba yake ya kuzimu, na ndio tulikuwa tumeibukia kwenye nyumba yake. Tukaja nje tukamwona amesimama.
Mm. Okay.
Umeona? Tukasasa pale tukatoka taratibu ili asishtuke, asituone. Tukatoka taratibu kutoka nje, tukatokea kwenye uwanja mkubwa.
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Kutoka kwenye uwanja mkubwa tukaona mwanga mkali sana.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Mwanga mkali sana unatoka juu.
Mm. Mm.
Unakuja na piga kwenye nyumba. Pap, unarudi.
Okay.
Kwa kama kuna mianga fulani hivi kama mitatu hivi.
Mm.
Nakuja napiga, napiga naondoka. Nikasema kile ni nini?
Mm.
Pale ndo Mungu akaniambia hivi, hicho nachoona sawa, hao ni watu wanaokuja kuokoa watu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo wewe unapoenda kuzimu ndio unaonekana hivyo.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Yaani unaonekana kama nyota fulani hivi imekuja imedondoka sehemu.
Eh.
Umeona? Alafu ikidondoka sehemu kama hapa sasa hivi idondoke nyota au idondoke yale mawe ya juu ya anga. Ikidondoka sasa lazima watu wataenda kuangalia nini kimetokea kama imefika kwenye nyumba ya mtu.
Eh, kweli kweli.
Na yenyewe ndio hivyo hivyo kwamba ikitokea vile wanaenda kuangalia nini kimetokea.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Wakienda wanakuta kuna gereza limebomolewa, sela limebomolewa, watu wametolewa. Kwa hiyo sasa wao wanaanza kufuatilia.
Okay.
Umeona?
Mm.
Hii nyota iliyokuja kupiga hapa, sawa, ni ya nani? Kwa wanapofuatilia ndio wanakuja kugundua kwamba ni wewe. Umeona? Na akaniambia hivyo ukija huku ndivyo unavyoonekana. Wao ndio wanavyokuona wao.
Okay. Okay.
Umeona?
Yeah.
Sasa basi tulikuwa tumekaa, nilivyoniambia hivyo, nikajiangalia kwenye mkono nikakuta ile nyota ile ninayo mkononi.
Mm. Mm. Ah, iko mkononi.
Ile ambayo kule juu kumbe iko hapa mkononi, nikajikuta iko mkononi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sasa kuna kitu kama nikafanya hivi kama naizungusha hivi ikawaka.
Mm. Mm.
Iliyowaka ikatoa mwanga mkali. Kutoa mwanga mkali eneo zima likaonekana pale.
Mm.
Kumbe kuna mapepo pale, kuna mapepo mle.
Mm.
Umeona? Kwenye ule uwanja kumbe kuna mashetani, tukawa tuone kwa sababu sijikigiza giza.
Yeah.
Ehe. Nikaona. Kuna hivyo na wakashtuka.
Mm.
Hiki ni nini? Nikafanya tena hivi, ikazima. Nikawasha tena, kawaka, nikazima. Nikaona aha, kumbe.
Mm.
Nikarudi. Yule kijana sijui niliachana naye vipi, nikawa nimerudi ndani.
Okay. Mm.
Umeona?
Haumrudi ndani.
Kwa sasa nilivyorudi ndani, sawa?
Mm. Mm.
Ndio Mungu pale akawa ananionyesha kitu, sawa?
Okay. Mm.
Nikajikuta mimi nimesimama pembeni, sawa?
Mm.
Alafu na mwili upo umelala kitandani. Umeona?
Mm. Mm.
Alafu mwili umelala kitandani, kuna mwanga unawaka hapa kwenye kifua, kuna kamwanga kanawaka hivi.
Mm. Mm. Kanawaka. Okay.
Mungu akawa ananiambia kwamba hivi, hii ndiyo nyota yako, ndio maisha yako, sawa?
Okay.
Wachawi wakitaka kukufuata wewe mahali popote ulipo duniani, wanafuata nyota yako.
Mm. Okay.
Wewe unaiona ipo kule juu, lakini iko ndani yako hapo, uko nayo.
Okay. Mm.
Umeona? Yaani ni kama sisi tusemeje, nyota na roho ni kitu kimoja hicho. Yaani ni kitu kimoja, sawa?
Mm. Mm.
Yaani roho inafanya kazi, yaani roho ina operate, inaendeshwa kutokana na nyota inavyosema, sawa?
Okay. Yeah.
Kile ambacho nyota imeandikwa ndio roho inakwenda, alafu kutoka kwenye roho ndio mwili unakuja unafanya nini?
Mm.
Unatimiza, unafanya.
Sawa.
Umeona? Kwa maana nataka kukamata wachawi, watakamata roho yako au nyota yako. Ukitaka kukamata roho, watakamata hiyo nyota yako.
Okay. Okay.
Umeona? Akaniambia unaona hii ndio nyota yako.
Mm.
Sawa, wachawi wakitaka kutafuta popote pale kujua uko wapi, wanaiangalia nyota yako.
Mm. Mm. Okay.
Sawa? Watajua mpaka mahali ulipo.
Mm.
Sawa? Lakini nyota hii ikizimwa, wachawi hawezi kujua uko wapi wala hawezi kukuona.
Okay.
Umeona?
Mm.
Akasema ngoja nikuonyeshe kitu.
Mm.
Pale pale ikazima.
Mm.
Kikazimika hapo.
Mm.
Kilipozima wale wakatokea mapepo wale ambao wametoka kule tulipotoka kule, wakati tunawasha na kuzima, wakawa wameshafuatilia, wameshajua, wakawa wamekuja pale.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yaani kalipozima tu wakatokea pale.
Okay.
Walipofika pale wakasema, mbona hakuna mtu? Mimi nimesimama pembeni. Na wakasema, mbona hakuna mtu? Lakini tuliona hapa. Tuliona ni hapa hapa alikuwepo. Tuliona ni hapa hapa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ni hapa hapa. Kwa hiyo wakawa hawajaniona, wakaondoka.
Okay. Mm.
Umeona? Kikawaka tena.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo Mungu akasema kwamba wachawi wote au Mungu anapokuchukua na kupeleka kwa shetani kuzimu, si ndio?
Mm.
Shetani mwenyewe hakuoni. Ushasikia hizo story, mtu anaenda kuzimu, shetani hamuoni, wanaongea, yeye anawasikia, anawaona, wao muoni.
Okay. Okay.
Au wachawi wakija ndani kwako hawakuoni, wewe unawaona, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa Mungu anachokuwa anakifanya pale, anazima nyota yako. Yeye Mungu ndo anayefanya hiyo kazi.
Ah, sikuoni.
Anaizima, yani anakusaidia wewe ili wale wasikuone. Umeona?
Okay, sawa sawa.
Ndio maana hata Yesu alipozaliwa nyota alikuwa anajua Yesu mwenyewe ana nyota. Na nyota yake ilionekana na watu wakafanyaje?
Okay. Mm.
Wale watu wakaifuata nyota. Unaona watu wako mbali lakini walitembea mpaka wakafika kwenye mlango wa nyumba.
Okay. Ukiangalia nyota.
Kwamba huyu mtu yuko hapa. Umeona?
Okay.
Hiyo ndio system ya nyota jinsi ilivyo.
Sawa.
Umeona?
Okay.
Na kuhusu hiyo habari ya Yesu kuja mara ya pili 2666, tumeongelea ile ya 2673 tukagusia kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Na kama kuna mtu labda anaona ninaangalia hapa, sawa, akafikiri labda kwamba nina note sijui nini.
Mm.
Nimeandika hivi kwa sababu ya kukumbuka.
Mm.
Kwa sababu kama kuna vipengele, kwa sababu jana tulivyokuwa tumerekodi kuna vitu nilikuwa nimevisahau nyuma.
Ah, okay, vipengele kukumbuka. Okay.
Na tukawa tumevirudia rudia kidogo kidogo. Kwa hiyo hapa na ikawa nimenoti ili tukumbuke, kwa sababu naweza nikasahau nikawa sijanoti, tumeshamaliza ndio nakumbuka.
Mm. Mm.
Oh, kuna kitu fulani nimekisema kwa alafu wewe umeshaondoka.
Okay. Okay.
Umeona eh?
Sawa.
Wakati mwingine inawezekana labda humu tuliposahau kuna majibu ya watu na nini.
Sawa. Okay.
Sasa
Mm.
hiyo mwaka 2666, sawa?
Mm.
Kwanza Mungu alinipeleka huo mwaka, mwisho kabisa huo mwaka, mbele huko alinipeleka.
Okay. Okay. Mm. Mm.
Umeona? Nikatoka nje ya dunia Nje kabisa ya dunia nikaona dunia. Umeona jinsi ilivyo.
Rudia kidogo.
Nimetoka nje
Okay, mwaka alikupeleka mwaka?
wa 2666, yani mbele.
Okay.
Umeona? Kwa hivyo nipeleka mbele
Alikupelekaje?
ndio nakuelezea sasa hapa.
Okay.
Nikajikuta nimetoka nje, niko nje kabisa na dunia nimeiacha kabisa. Naona ile ni dunia.
Okay.
Umeona? Alafu nikaona dunia ina shida nyingi sana zimejaa duniani. Yaani shida nyingi kweli kweli.
Okay.
Umeona? Sasa wakati nimesimama ndio nikaona kibanda kama kibanda vile vibanda vya maaskari kwenye geti vile vya pembeni vile vijumba.
Mm. Okay, ina maana ni kama alikuwa anakuonesha mwaka huo kutatokea hiki na hiki na hiki na hiki.
Kutakuwa na nini?
Ah, okay, sawa.
Kwa sasa nikawa nakiona kile kibanda lakini kwa mbali sana.
Mm.
Lakini sikuwa sikielewi.
Mm.
Ghafla nikapelekwa kwa spidi kubwa sana.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mpaka nikafika.
Okay.
Nikaona kumbe ni kibanda kama cha maaskari, vibanda vya kwenye geti vile vidogo vidogo.
Mm.
Alafu kibanda ndani kuna kitu bado sikioni vizuri ni nini kitu ambacho kimehifadhiwa mle ndani.
Okay.
Sasa wakati nakaza macho niangalie kile kitu, wakatokea watu hapa mbele yangu, mtoto wa kiume, mwanamke na mwanaume.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Umeona?
Okay.
Wakawa wameshika kitabu kikubwa.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Ndio kile ambacho kilikuwa pale kwenye kibanda wakati naangalia ni nini nione vizuri.
Okay.
Kumbe kilikuwa ni kitabu. Sasa wale watu walikuja pale wakawa wamekishika.
Mm.
Yule mwanamke amekishika, yupo katikati sasa.
Mm. Mm.
Akaniambia, ananipa sasa mkononi.
Okay.
Ananiambia hivi, uliandika kwamba Yesu atakuja mwaka 2666, si ndio?
Mm. Mm.
Na sisi tunasubiri, tuko hapa tunasubiri
Okay.
tumuone huyo Yesu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Wakati ananiambia hivyo, ukumbuke nimepelekwa mbele.
Yeah.
Hata kitabu chenyewe mimi sijafanyaje?
Mm.
Sijakiandika.
Mhm.
Umeona? Sasa mimi akili zangu nikaanza kufikiria, hichi kitabu nilikiandika lini?
Mm. Okay.
Umeona? Naanza kufikiria kwenye akili yangu. Hichi kitabu nikiandika lini, mwaka gani?
Eh.
Umeona? Huku nakitazama.
Uh-huh.
Sasa ninavyokitazama kimeandikwa ni cha dhahabu, inang'aa, alafu maandishi yale yameandikwa kwa almasi, yanawaka mpaka nachoma macho hivi.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi nafanya hivi kukitazama, nafanya hivi ili kusoma yale maandishi yaliyoandikwa pale.
Okay. Okay.
Umeona? Kuangalia maandishi yaliyoandikwa 2666.6.
Okay.
Umeona?
Mm.
Umeona?
Mhm.
Basi wakati anafikiria nilikiandika lini, ghafla unyakuo ukatokea.
Mm. Okay.
Nikageuka nyuma kuangalia watu. Niliporudi kuangalia watu nikawakuta hawapo. Mimi nikawa nashangilia, nafurahi, nasema imetimia, imetimia, imetimia.
Okay. Mm.
Umeona?
Okay.
Nikachukua, kuna mtoto mmoja alikuwa ameachwa mdogo mdogo.
Mm.
Nikamchukua nikamwambia, bwana, mbona umemwacha huyu mtoto? Si mchukue na yeye umnyakue. Mchukue umnyakue bwana. Yaani hamna hata mtu mwenye muda, ni wapi purukushani. Umeona?
Okay.
Mchukue umnyakue. Jibu likaja ndani kwamba hata watoto wadogo wataachwa.
Mm. Okay.
Niliposikia hivyo nikabidi nikamwacha. Umeona?
Mhm.
Watu wanahangaika, wengine wanakimbia huku, wengine huku, wengine hata hawaelewi. Umeona? Wamepigwa na bumbuazi. Baadaye tukio lilivyoisha,
Kabla tukio kuisha, kwa nini watoto wadogo wataachwa?
wataachwa watoto wadogo.
Mm.
Watoto wadogo wataachwa kwa sababu wachawi wapo wanafanya kazi.
Mhm.
Mtoto mdogo umemzaa leo wewe, kumbe ameshaingizwa kwenye uchawi bila wewe kujua.
Mhm.
Umeona? Aidha labda umpeleke kanisani au kuwa unamuombea.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ashaingizwa kwenye uchawi bila wewe kujua mzazi.
Okay.
Umeona? Unaweza wakati mwingine unakuta unapata matatizo ndani kwako, shida haziishi, kumbe katoto kako kaenda kanaleta shida kwamba ni kachawi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Sasa mpaka na Mungu akufunulie. Mtoto wa ndoa anasema kwamba mtu anayebishabisha vitu asivyovijua hamjui hata mtoto wake nyumbani kwake.
Mm.
Umeona? Hata mke wake hamjui.
Mm.
Umeona?
Mm.
Unakuja kugundua kwamba kumbe ulioa mwanamke mchawi. Alafu kisimuliwa vitu, ukiambiwa vitu kama hivi ambavyo havijulikani, unataka ubishe. Yaani unachokijua wewe ndio hicho hicho.
Okay.
Hutaki kujua kwamba kuna vitu vingine hauvifahamu vipo. Umeona?
Okay.
Na vinaendelea kwenye maisha ya watu.
Na mtoto lakini si ni kibible ni umri gani wa mtoto anaweza kupata hukumu?
Hukumu kibiblia.
Kwa sababu unaona tumezungumza mtoto.
Yesu anasema hivi, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa kuwa ufalme wa mbingu ni wao.
Eh. Okay. Mm. Mhm.
Sawa.
Mm.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Maanake wewe wapeleke, yani sio kwamba umwache mtoto mdogo afe aende kwa Mungu.
Mm. Mm.
Yaani maanake wewe wachukue ni watoto Mwapeleke kwa kanisani, mwapeleke kwenye maombi, ni wa kwake yeye, sio mwazuie, waacheni hata kama hawajui kuimba, hawajui kusali, hawajui, nyinyi waacheni.
Okay. Okay.
Umeona?
Mhm.
Mungu mwenyewe anajua anavyofanyaje, anavyowatetea.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa we mzazi hutaki kumpeleka mtoto kanisani, hutaki kumpeleka mtoto kwa Mungu. Sasa unaenda wewe mwenyewe, mtoto unamwacha nyumbani. Au una habari na Mungu wewe na mtoto naye hana habari na Mungu.
Mm.
Sasa unawaachia wachawi wanafanya ni mboga.
Mm.
Utaona wachawi wanamfanya mwanao anakuwa ni kitoweo. Umeona?
Mtoto ambaye kaingizwa kwenye uchawi na bado ni mdogo still
Anaingizwa.
bado pia ana hukumu.
Sasa anafanya uovu.
Kuna mm.
Yaani iko hivi, kwenye ulimwengu wa roho hakuna mtoto.
Mm. Mhm.
Kwenye ulimwengu wa roho ni wazima, watu wazima.
Mhm.
Mtoto yuko kwenye mwili.
Mhm.
Sawa? Yaani sisi wote tuko mbinguni kule. Sawa?
Mhm.
Tunapokuja duniani, system ya roho kuingia katika mwili, roho kupata mwili ndio sasa, yani kwamba system ya mwili, sawa?
Mm. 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 Mm.
Sheria ya mwili, unazaliwa, unakuwa, unatambaa, unashika ukutani, unaanza kutembea, unaanza kuongea, mpaka una fahamu unaanza kufanyaje?
Yeah.
Kufanya kazi za mwili. Sawa? Hiyo ni sheria ya mwili, sawa?
Mm. Mm.
Lakini kiroho, sawa? Wewe unafahamu kila kitu. Yaani wewe ni mtu mzima kabisa, unajua kila kitu.
Okay. Okay.
Yaani unajua uchawi kama ni mbaya, unajua kama kuua ni dhambi. Unafahamu kwa sababu umetoka mbinguni. Ila kwa sababu umepewa mwili, sawa?
Mm.
Roho ile inaingia kwenye mwili, sawa?
Mhm. Mhm.
Kama Mungu alivyotengeneza, alimuumba mwanadamu afa akapuliza pumzi, sawa?
Yeah.
Kwa sasa ile mwendelezo wa uumbaji ule ndio sisi tunaufanya sasa, umeona, kumzaa mtoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapozaa, sawa, tunapozaa Mungu anatuma tena ile roho sasa.
Mm.
Anaipulizia pumzi ile roho, ile ule mwili sasa.
Okay.
Kwa hiyo sasa sheria ya mwili inaanzia hapo kwamba kuna hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
Mm.
Umeona? Ikishafika ule wakati sasa wa roho sasa kufanya kazi, kufanya vile ambavyo vimetakiwa ndio anafanya. Umeona? Kama unavyoona Yesu.
Mm.
Sawa. Yesu sasa ametoka huko anajua kila kitu na kila kitu amefanya.
Mm.
Lakini alipozaliwa, Hakuzaliwa tu hapo akaanza kutembea, akaanza kuongea.
Mm. Mm.
Amezaliwa pale kachanga, akabebwa, akaelewa, akafundishwa kutembea, akaanza kufundishwa kazi ya useremala, anatumwa dukani, fanya hivi, fanya hivi, umeona?
Mm. Yes, yeah.
System ya mwili, umeona?
Okay.
Lakini kiroho alikuwa anafahamu kila kitu. Baadaye muda ulipofika sasa wa kufanya kile ambacho anatakiwa kufanya, ndio akaanza sasa, umeona, kufanya.
Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndio system ya mwili ilivyo. Wewe mtoto mdogo unamwona ni mtoto mdogo, lakini kiroho ni mtu mzima. Umeona?
Okay. Okay.
Ndio maana ujazaji sana ukimwona mtoto mdogo kumfanyia mambo mabaya, unamtesa, unamnyanyasa, sio kwamba anayasahau, anakumbuka.
Mm.
Hata wewe sasa hivi hapo kuna mambo unayakumbuka ukiwa na miaka 5 mpaka leo unayakumbuka, haujayasahau.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Umeona? Kwa hiyo hutaki kufanya hayo mambo, kumfanyia kwa sababu wewe katoto aka unakaonea, unakapiga, unakachapa, kanatambua.
Yeah.
Na kwa sababu ni roho, hawezi akasahau, anakumbuka yote.
Okay.
Umeona? Kusahau ni mara chache sana. Umeona?
Sawa. Ehe, nini pale kiliendelea pale?
Sawa. Kwa hiyo baada ya hapo watu wakakusanyika kwenye ma TV, umeona?
Mm.
Kwenye mabanda yale makubwa ya video, wakakusanyika kwenda kusikia taarifa habari inasemaje, nini kimeikuta dunia.
Okay. Okay. Okay.
Umeona?
Mm.
Kwenda kusikia hapo. Kwa hiyo mimi nikaingia kwenye ile banda kuangalia wanatangaziwa habari, basi ikawa imeishia hapo.
Mm.
Umeona?
Okay.
Sasa
Mm.
huu ujumbe, sawa, maana yake Mungu kunionyesha hayo mambo kwamba huu ujumbe ni mimi nimekupa, sawa, usiwe na mashaka nao.
Mm. Okay.
Umeona?
Mhm. Mhm.
Na hii 2666 maana yake kuna kitabu, sawa, kimeshaandikwa.
Mm. Mm. Okay.
Kiko wapi? Mbinguni. Kama vile Yohana kitabu cha Ufunuo kilivyoandikwa, maana yake Yohana alionyeshwa, yale alionyeshwa ndo ameandikwa kwenye kitabu, akapewa akili ili ayaandike.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa nini akuonyeshwa tu alafu baadaye akaambiwa kaandike? Lakini akapewa akili ili akitoe moja kwa moja, asiongeze neno asipunguze neno.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Kwa ndivyo ilivyo. Vyote tunavyoviona vipo kwenye kutokuonekana. Ila kuna namna Mungu anavyofanya ili vije kwenye kuonekana kwa macho.
Okay.
Kwa hiyo kitabu kipo na mimi ndio nimetumwa nikiandike.
Okay.
Kwa hiyo hapa nimetoa hivi, nimevitoa nusu nusu ili kwa sababu vinagaiwa bure, lakini baadaye kitatengenezwa chote kwa pamoja.
Okay. Mm. Mm.
Okay.
Mwisho wa dunia ujio wa Kristo, ujumbe yote na ushuhuda zote kitatengenezwa, kitakuwa ni kikubwa tu ambacho kitaandikwa, nitakiandika hivyo 2666.6.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa
Mm.
haya mambo huwezi ukajua kwenye kitabu hichi kimoja, sawa?
Kimoja. Mm. Mm.
Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 6 pale anasema kufunguliwa kwa mihuri.
Aha.
Na Yohana anapoonyeshwa yale mambo kwamba tayari ameshafunguliwa.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa yamefunguliwa lini na wakati gani?
Yeah.
Umeona? Haya mambo yalifunguliwa wakati Yesu alipokuja duniani.
Mm. Mm.
Sawa? Yaani kile kitendo cha Yesu kuja. Sawa?
Mm. Mm.
Ndio haya mambo akawa amefanyaje?
Yeah.
Ule muhuri wa kwanza ndio ukawa umefunguliwa. Yaani kitendo cha Yesu kuja duniani ndio ulikuwa muhuri wa kwanza.
Okay.
Kwenye hicho kitabu cha Mwisho wa Dunia nimeelezea.
Mm.
Muhuri wa pili ulifunguliwa ndio katoka vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia.
Mm. Mm.
Umeona?
Okay.
Sasa ukisoma Biblia, ngoja tusome Biblia hapa afu uone.
Mm.
Sawa.
Mm.
Tukimaliza hapa tuje tuingie kwenye masaa, kwenye dakika.
Mm.
Sawa. Ufunuo nimetoka tena. Ufunuo 6 hapa nasema hivi. Kisha nikaona napo mwanakondoo alipofungua moja ya zile mihuri saba, nikasikia mmoja wale wenye uhai wanne akisema kama sauti ya ngurumo za radi, kama sauti ya ngurumo, njoo.
Okay. Mm. Mm.
Nikaona tazama farasi mweupe, na yeye alimpanda ana uta, na kapewa taji, na yeye akatoka ali akishinda tena apate kushinda.
Mm.
Yaani anatoka mbinguni ameshashinda, ana taji, amekuja tena ashinde.
Okay. Mm. Okay.
Umeona?
Yeah.
Lakini hapo naona amepanda farasi mweupe na ana uta, lakini amekuja kwenye system ya nini?
Mm.
Ya mwili, ya kuzaliwa.
Okay.
Sasa ndo pale Wayahudi wanasema kwamba Yesu hajaja bado, kwa maana wana wenyewe akili zao tegemea kwamba atashuka.
Mm. Kama alivyo.
Ehe, kumbe kule ametoka hivyo, lakini huko amekuja kwenye system ya kimwili vile vile, ameingia kama binadamu vile vile.
Okay.
Umeona?
Mm.
Na hapa akasema kwamba muhuri wa huo muhuri wa kwanza. Muhuri wa pili anasema nikamwona tazama farasi mweupe.
Mm.
Hiyo huo wa kwanza. Na alipofungua muhuri wa pili nikasikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sana, na yeye aliyempanda amepewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa.
Okay. Mhm.
Kwa muhuri wa pili kufunguliwa muhuri wa pili ndio vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia ndio ilifunguliwa muhuri wa pili.
Okay.
Kwa muhuri wa kwanza ulichukua miaka 1000.
Mhm.
Ile 1290 ule ndio ulikuwa muhuri wa kwanza. Ulifunguliwa kina Paulo, kina nani, kina Yohana wakahubiri, kanisa likajengwa na nini, ulikuwa muhuri wa kwanza. Baada hapo ndio ukafunguliwa muhuri wa pili sasa. Sasa muhuri wa pili umefunguliwa wapi?
Mm.
Kwenye heri ya ngojeae 1330, 1335.
Mm.
Ndio maana tukaambiwa heri ya ngojeae kwa sababu kinachofuatia hapo si kitu kizuri.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo sasa hapo unaona tena akasema alipofungua muhuri wa tatu nikasikia yule mwenye uhai akisema njoo.
Mm.
Nikaona tazama farasi mweusi. Umeona farasi wamepishana rangi?
Mm.
Kuna mweupe, mwekundu na mweusi.
Mwekundu.
Alafu mwisho kuna wa kijivu.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Umeona? Ukiona mstari wa 8 anasema wa mwisho wa 4 ni wa rangi ya kijivu.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo farasi wote wako tofauti. Umeona? Kwa hiyo Yesu ndo yani muhuri wa kwanza amefungua yeye kwa farasi mweupe akija.
Mm. Mhm.
Sawa?
Mhm.
Na huyu alipotumwa alipokuja huyu mwenye nani mauti alipanda naye farasi wake.
Mm.
Umeona?
Mm.
Aliyempanda farasi mweusi.
Mm.
Na hata uhai nikaona natazama farasi mweusi na yeye aliyempanda ana mizani mikononi mwake.
Okay.
Nikasikia kama sauti katikati yao wenye uhai wanne akisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiazuru mafuta wala divai.
Okay.
Muhuri wa ngapi? Huu ni muhuri wa tatu.
Mm.
Ulipofunguliwa muhuri wa tatu ndio vita ya pili ya dunia ikakoma, ikaisha.
Okay.
Usizuru mafuta wala divai.
Mm.
Aliyepanda farasi mweusi, aliyepanda farasi mwekundu ni vita na hakuna amani.
Okay. Mm.
Akaja amepanda farasi akaweka na amani. Hiyo amani ndio unaona mpaka leo.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Sasa muhuri wa nne umefunguliwa mwaka 2021 Julai, na wakati tunafungulia ndio mimi nilikuwepo.
Okay.
Sasa ndio nikaambiwa ombea kila nchi wapone watu milioni 50, kwa sababu muhuri unakwenda kufungulia ni mbaya.
Okay.
Watu wanaenda kuangamia.
Mm. Okay.
Kwa mpaka sasa hivi unaona baadhi ya mambo yanatokea huko, mafuriko si wapi, vitu vinaungua, si nini, masoko, maduka kila siku yanaungua. Yaani hiyo amepungua, yani Yesu anajaribu kutulinda, kutupunguzia ili kasheshe linalokuja, kwa sababu likiachiliwa direct moja kwa moja hali itakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo anajaribu kutulinda linda sisi tunayeomba, watu wanalindwa.
Sawa. Okay.
Umeona?
Okay.
Sasa muhuri wa nne umefunguliwa 2021 Julai.
Sawa sawa.
Umeona? Tarehe 12. Anasema hivi, angalia muhuri wa nne, anasema hivi. Anasema hivi. Na alipongua muhuri wa nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema njoo.
Mm.
Nikaona tazama farasi wa rangi ya kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Umeona?
Mhm. Mhm.
Nimeambiwa ombea.
Mm.
Huu muhuri Yohana anasema ni muhuri, lakini hajasema ukoje. Sawa?
Mm. Mm.
Mimi nilichokiona pale, sawa, huu muhuri nilichokiona pale ni kwamba sio ule muhuri wa kugonga hivi ambao watu wanafikiria.
Mm. Okay.
Sawa? Anasema akafungua muhuri.
Mm.
Kwa hiyo yani maana yake akatoa kibali. Kwa sababu unajua muhuri hata ule wa kugonga huwezi kuruhusiwa baadhi ya sehemu mpaka uwepo.
Yeah, we now. Mm.
Ehe, kama ushahidi kweli.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa anaposema akafungua muhuri maana yake ni kama ni kitabu.
Okay.
Ule muhuri maana ni kitabu kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo kinapofunguliwa maana yake kimeruhusiwa, yote yaliyoandikwa pale, yote yaliyoandikwa mule yatokee ulimwenguni, yawakute watu.
Mm. Mm. Okay. Sawa.
Umeona?
Mm.
Ndio unaona hapa akaniambia ombea watu wapone milioni 50 kila nchi.
Okay.
Baada ya hapo nikatoa ujumbe, nikaanza kuona magarika ya Ulaya, si Marekani, si Australia, si wapi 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 wapi, magarika mara nini moto kila mahali, si hivi na hivi.
Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Tayari kuzimu. Mimi nimeona kuzimu iko hapa chini ya ardhi hapa.
Mm.
Naiona iko hapa, yani kama kuna kioo, sawa?
Okay, okay.
Kuna kioo, yani wale mapepo wapo hapa kwenye ardhi hapa kama kuna kioo hivi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa lakini kukawa kuna kama moto unafukuta.
Okay.
Umeona? Moto unafukuta.
Mm.
Kwa hiyo majanga ya moto ni kuzimu imeshapanda kufanya kazi.
Okay.
Umeona? Sio kusema si uchawi, si kana kafanya, ni kuzimu yenyewe inalipua. Binadamu lazima tupate matokeo kwamba ni shoti ya umeme, sijui ni nini, dereva alilala kwenye gari, sijui kawaje, lakini uhalisia ni kuzimu ndio inafanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Sawa.
Okay, okay.
Sasa wale mapepo na wenyewe wataibuka sasa, na wenyewe watakuja kufanyaje?
Mm.
Kuanza kufanya kazi ya kuua. Umeona? Bila huruma.
Sawa.
Amen.
Sawa, sawa. Amen.
Sasa hiyo ya 2666 kama nilivyosema kwenye Danieli pale, hesabu za Danieli, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Na ukija kwenye masaa ya kimungu, sawa.
Eh.
Petro anasema siku moja kwa Mungu kwa mwanadamu ni miaka 1000. Ni nini?
Okay.
Ni siku amesema.
Mm.
Hajasema saa. Tukija kwenye hesabu ya masaa, nikikwambia saa moja kwa Mungu kwa mwanadamu ni miaka 110, 120. Tunakwenda kwenye ile siku 1260.
Okay.
Sawa.
Mm.
Tunakwenda kwenye ile siku 1335.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Tukisema siku moja kwa Mungu kwa mwanadamu ni miaka, ni saa moja kwa Mungu kwa mwanadamu ni miaka 120. Tunakwenda kwa Danieli pale.
Mm. Mm.
Danieli 12:12. Siku 1335.
Mm.
Pale tunasoma kwa masaa.
Okay.
Umeona? Yaani hesabu inaenda kote kote. Ukisema siku ina masaa 12, sawa.
Eh.
Ukisema siku ina masaa 24, sawa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ukisema siku inabadilika jioni, sawa. Ukisema siku inabadilika saa 6 usiku, sawa.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi tuna masaa 6 kwa Mungu yaliyobaki. Ndio maana Mungu anajifunua sana kwa watu kwamba muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha. Tuna miaka 600 kutoka 1335 imebakia, tumeshatumia 700, imebaki 600.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hizi sita sita unazoziona hizi, sita ya kwanza inasimama katika huo mwaka.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sita ya pili inasimama katika mwezi, siku na saa.
Mm.
Hizo sita sita zote hizo.
Okay. Mm.
Umeona? Kwa hiyo unyakuo utafanyika Jumamosi.
Yeah. Mm. Okay.
Maana yake kilichokuwepo hapo kwamba siku ya kihesabu za kimungu Ijumaa ndio siku ya 6.
Mm. Okay.
Jumamosi ni siku ya 7, si ndio?
Mhm.
Kibinadamu Ijumaa ni siku ya sita, Ijumaa ni siku ya tano, Jumamosi ni siku ya sita, Jumapili ni siku ya saba.
Tano. Mm.
Hizo ni yaani mambo ni hesabu za kibinadamu sasa.
Okay.
Tunaanzia Jumatatu ndio siku ya kwanza sio nini, lakini kwa sababu ya kimungu Jumapili ndio siku ya kwanza.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo Ijumaa ndio siku ya sita. Kwa hiyo kitachofanyika, unyakuo utatokea Ijumaa kuingia Jumamosi.
Mm. Ah, okay.
Umeelewa?
Yeah.
Yaani kabla ile miaka 1000 ya watakatifu haijafika, sawa?
Mm. Mm.
Kabla haijafika ile siku ya saba, kabla haijafika ambayo ni miaka 1000 ya watakatifu, unyakuo utatokea hapa nyuma kwenye siku hii ya sita, sawa?
Mm. Mm. Okay.
Kwa siku ya sita tumeshaimaliza, ndio mwaka 2000 ulioisha. Siku ya sita tumeshaimaliza.
Mm.
Sasa tunatembea kwenye miaka 600 kama nilivyokuambia, hapa tupo kwenye neema. Kwa sababu ukichukua siku sita, siku ya saba mtu apumzika, hakuna saba na nusu.
Mm.
Umeelewa? Lakini hapa tuna 2600, alafu bado tuna 1000 ile. Sasa hii 600 inatoka wapi?
Mm.
Maana yake 600 ni neema tumepewa sasa. Umeona?
Okay.
Tumeongezewa kamuda. Umeona? Kanusu siku. Umeona?
Sawa.
Tujaribu kurekebisha njia zetu. Umeona? Kwa sasa kutoka Ijumaa kuingia Jumamosi, sawa?
Sawa. Mm.
Kwa hiyo unyakuo utatokea hapa katikati.
Mm.